Wewe ndo Mwajuma Nyadundo?
Ndiyo, ndio mimi.
Na huyu ni nani?
Mimi ni mume wake. Si unajua tena nakwambia abiria chunga mzigo wako. Na mtoto wenyewe kama unavyomuona hivi.
Lakini utaratibu wetu wa ofisi unaruhusu kuingia mtu mmoja tu na si wawili.
Nenda uko mpuzi. Malaya tu.
Sasa wewe hapa umekuja kufuata nini?
Nimekuja kumsindikiza mke wangu. Maana mabosi kama nyewe mnakuwaga malaya nyie.
Mwajuma, nimejaribu kuangalia CV zako, huwezi kukizi viwango kabisa kufanya kazi kwenye ofisi yetu. Hivyo mnaweza kwenda.
Tondoke.
Hebu subiri. Weka.
Mimi?
Kaa hapo chini. Mwajuma, hebu geuka. Geuka tena kulia. Okay, kaa sawa. Okay. Kaa chini. Mwajuma, awali nilikuwa sijaona baadhi ya vigezo vyako. Nimeviona sasa, naona kabisa unakidhi viwango vya kufanya kazi kwenye ofisi yetu.
Yaani kinamna gani na nini labda kivipi yani maana sijaelewa. Maana mara ya kwanza ni wewe huyo umesema huyu hafai kufanya kazi kwenye ofisi hii. Sasa hivi unasema sijui umeona vigezo hivi.
Mume wangu kuwa mpole, si unajua tena mabosi hao.
Hivi ukafuata nini hapa?
Naongea naye, naongea naye.
Mimi nakuuliza kama bosi wa ofisi, umefuata nini hapa?
Na mimi ndo nakuuliza, naongea naye, naongea naye.
Allah! Allah! Allah!
Vipi tena mbona asubuhi asubuhi majumbani mwa watu?
Nimempitia mfanyakazi wangu.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kila asubuhi kila mfanyakazi wako huwa unampitia na gari lako ili uende naye kazini?
Nimeona tu kwamba tunaishi kumbe majirani kabisa, nimegundua kumbe tunaishi jirani kabisa hapa. Sasa nimeona ni vema nikampitia tukaondoka naye ofisini.
Kwa hiyo wewe inaelekea ni hodari sana kupitia wafanyakazi zako, si ndio maana yako?
Of course, waga nawapitia.
Kwa hiyo umeona itakuwa vizuri ukimpitia mke wangu.
Ni vizuri sana kwa sababu ni mfanyakazi wangu bora sana.
Kwa hiyo wewe unapenda sana kupitia wafanyakazi wako, si ndio maana yako?
Huwa nawapitia sana wafanyakazi wangu. Ni kawaida yangu.
Eh.
Babe, acha tu niwahi kazini bwana, kwanza nishachelewa.
Napendaga sana chapati na maharage.
Allah! Allah! Allah!
Odi odi.
Karibu. Msaidia nini?
Nimekuja kumwona Mwajuma.
Wewe nani?
Mimi ni mmewe, mume wake.
Una miadi naye?
Mimi ni mume wake. Hivyo nimempikia chakula ndio nimeona nimletee mtoto wa Kitanga nimepika.
Ina maana wewe mtoto wa kiume huna kazi hadi ukaa nyumbani kuanza kumpikia mkeo chakula kumletea ofisini?
Sijapenda.
Okay. Ngoja. Mwajuma, kuna mgeni wako hapa.
Wewe vipi tena?
Nimekuletea chakula mke wangu.
Uliambiwa hapa ofisini hakupikwi chakula au hamna chakula?
Nimetaka tu kule mapishi yangu tena. Sio nakula vyakula walivyopika watu wengine.
Wewe, naomba uondoke nyumbani, niondolee upuuzi wako hapa.
Pole sana kakaangu.
Asante bwana, si unajua tena ndio nishapenda, nitafanyaje?
Tafuta pesa, kumpenda wachie wazazi wake.
Yaani umetoka saa 2 asubuhi na kazini umerudi saa 8 mchana. Hivi sasa ni saa 6 ya usiku ndio unarudia kutoka kazini, si ndio unapotaka kusema? Tena unarudishwa na gari ya bosi wako, unanisaliti, si ndio maana yake?
Sikiliza nikwambie, siwezi kuwa na mwanaume ambaye ananifuatilia fuatilia. Endelea na maisha yako.
Yaani labda unataka kufanya nini? Maana sielewi, naona unaingiza begi huko kwenye gari. Baby, mbona mambo yanazungumzika tu? Mimi nilikuwa naongea kama kuna uti, ina maana mimi sikuonea hivyo.
Tafuta watu wenye hadhi yako.
Baby, haya mambo mbona yanazungumzika tu na madogo? Mtu. Baby. Bwana kaka, inakuwaje?
Fresh.
Vipi kwa mganga kuna foleni?
Hakuna foleni, unaweza ukaenda tu.
Habari kijana.
Ah, safi mganga. Mimi nimekuja nina matatizo. Sasa sijui tungeweza kwenda kilingeni ili tujue unanisaidiaje.
Haina haja ya kwenda kilingeni, unaweza tukanieleza hapa tukayamaliza.
Sawa. Mimi nilikuwa na mwanamke nimemsomesha lakini ameniacha. Sasa nilikuwa nahitaji tumloge ili mradi aweze kunirudia tena, aweze kuwa na mimi tena, na yule mwanaume anayetoka na mwanamke wangu tumuue kabisa. Mimi niliuza nyumba yetu ya ulisi ili niweze kumsomesha yule mwanamke. Leo amekuja amepata kazi, amenisahau mimi, anatembea na bosi wake. Amesahau ni namna gani mimi niliteseka kwa ajili yake.
Endelea tu kijana, endelea.
Amesahau ni kiasi gani mimi nilikuwa najizili nsile yale yeye.
Toba, toba. Mungu, endelea kijana, endelea tu na stori yako.
Amesahau nimepitia machungu ya kiasi gani katika hali ya kuweza kumsomesha ili aje kufanikiwa, nikiamini tutafanikiwa wote. Yaani
Mungu. Wanawake tumewakosea nini jamani?
Mganga vipi?
Stori yako inagusa sana maisha yangu. Unamwona yule kijana pale? Yule anatembea na mke wangu. Na hivi unavyomuona ndo kaja kumchukua mazima. Na huu mguu unavyouona hapa, ungechelewa kidogo ungenikosa. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea kwa mganga.
Allah! Allah! Allah!